Tulikuwa ni vyama viwili tofauti, lakini Membe alikuwa ni rafiki yangu. Tumehudumu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa miaka zaidi ya 15 pamoja. Ni watu ambao tulikuwa tuna mazoea ya karibu, japo tulikuwa tuna tofauti ya vyama. Katika historia ya vyama vingi katika taifa hili, Membe anabaki kuwa miongoni mwa viongozi waandamizi wachache kwenye ngazi ya uwaziri ambao hawakuwa na tabia ya kulaumu na kuwa makada kupitiliza kutokuona haki ya upande mwingine. Ndio sababu aliweza kuwa rafiki yangu, kwa sababu tofauti zetu za kiitikadi hazikuondoa ukweli kwamba kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tuna share common values mimi na Bwana Membe. Kwa hiyo nimeupokea kwa mshtuko mkubwa msiba huu, kwa masikitiko makubwa sana. Nimempoteza rafiki, tumempoteza mwanasiasa mbobezi, tumempoteza mwanasiasa mzoefu wa kitaifa na kimataifa. Lakini ndio hivyo, binadamu tumefundishwa kusema tusihoji mapenzi na maamuzi ya Mwenyezi Mungu, basi imekuwa ni zamu yake. Tumuombee akapate pumziko la milele la amani huko mbele kwa Muumba wetu. Basi na wale familia yao nao wakakabiliane na msiba huu kama ambavyo ni wajibu wa sisi binadamu. Lakini vile vile tuchukue nafasi hii kujitafakari kwamba tunamshangaa Membe amekuwa ni ghafla. Yawezekana sisi wengine ambao tuko katika kundi hili hapa tukawa ndio next. Kila mmoja ajiandae kwa nafasi na wakati wake na atende haki akijua tu kama maisha haya yanapita. Maisha haya ya binadamu ya duniani ni maisha ya ubatili mwingi tu. Kwa hiyo wewe tenda mema ili ukajiwekea hazina kubwa na ya hakika zaidi katika siku za usoni kwa Mungu wetu. Asanteni sana na nyie poleni sana.
Na Mheshimiwa Mbowe, labda katika maisha ya siasa ya kwako wewe pamoja na Membe ambao umesema uko nayo zaidi ya miaka 10, labda ni msimamo upi wa Membe ulikufurahisha au ulikukwaza kwa namna moja kutokana na labda mlikuwa mko wapinzani?